Tuone venye anakaa maybe, kwa maana unajua tu Team Charity. By the way, Mercy,
Yeah.
Nasema tu ni Mungu kwa maana Mungu amekuleta katika mkono yetu.
We, Joeli.
Wewe Wachana na yeye surely. Ah. Usimpige. Hao watoto wako aje?
Joel.
Mshike.
Mule nikuja Joel, acha mchezo.
Wacha mchezo baba. So sisi kama hii ni mi nimekuambia naitwa Mark, nafanyanga charity show.
Okay.
Yes, charity show ni show yenye tunajaribu kukutana na watu tu tofauti tofauti.
Okay.
Na ni mi naweza sema ni Mungu ndiye amefanya tukawa tumekutana na wacha tuone kama venye Mungu atatenda, kama kuna kizuri yenye inaweza tokea. Cha maana ni tuamini Mungu, hiyo ndio kitu ya maana. Mtu ambaye anaamini Mungu, Mungu anampitisha kwa mambo mengi sana. Unaweza ona kuwa saa zingine umefika mwisho kwa maisha na upate kuwa kuanzia hapo ndio Mungu anakusaidia naye. So wacha tuone kama tunaweza nini, tuone mkono wa Bwana.
Nakaa huku.
We mama, kuja.
Mbona nikuja?
Yes, haina shida. Hii area inakaa nini?
Mnaweza ingia, naishi huku ndani.
Ona unaishi hapa ndani?
Eh.
Oh, sawa. Wa, na hapa kwenu kuna watu kweli? Watu ni mnakaanga wachache.
Watu wako.
Oh.
Lakini hizo ni empty.
Ah?
Hizo ni empty.
Oh, hizi ni empty zote?
Mm. Karibu kila mtu amehama huku.
Guy, Mbona watu wanahama hivyo sasa?
Amehama.
Wewe unaishi na wapi?
Naishi ile mlango ingine.
Oh. Hey, hapa watu wamenini. Wapi hapa?
Huku ndiye naishi.
Oh, unaishi huku? Oh, sawa.
Kevo, mambo? Mama kwako?
Ametoka? Oh. Hapa ndio unaishi?
Mimi nakaa Mm.
Tufungue basi mlango.
Nimepata imefungwa.
Imefungwa?
Mm.
Shi.
Nilikuwa nadai.
Kwani mbona wamefunga?
Nilikuwa nadaiwa 6,000.
Ulikuwa na deni ya 6,000?
Mm, ya miezi 3.
Ya miezi 3?
Mm.
Gai. Na alikuambia akiwa amefunga?
Hakuniambia. Sasa mimi nilikuwa nimeenda kutafuta kibarua nikakuja nikapata amefunga.
Eh. Na alikupea notice ya siku ngapi?
Hakunipea notice, alinipea tu notice ya one week.
Eh. Ah, nani tokeni, tokeni msipige kelele tafadhali. Eh. So walitoka, walikuambia, hakukwambia ati anakuja kufunga mlango?
Hakuniambia.
Na ulitoka asubuhi ukaacha mlango ukiwa umefunga?
Nilitoka nikaacha kazi sijafunga, sasa nikakuja nikapata imefungwa na kufuli.
Ufungangi mlango wewe?
Hapana, juu mtoto wangu huwa anaenda shule.
Oh, sasa akirudi anaingia.
Eh.
Oh. Wa. Na uko na namba yake?
Eh, niko nayo.
Uko na namba yake. Director, na hii nini simu yako umejua sasa sina. Ama uko na credit unaweza mpigia?
Sina hata credit.
Unaweza kutuwekea nini? Acha tuone tujaribu kumpigia. Na yeye anakanga, nani anasimamishia anasimamianga hapa? Caretaker ama ni mwenye ploti?
Ni caretaker.
Ni caretaker.
Mm.
Sasa caretaker ndiye amefunga ama ni mwenye ploti?
Yeye ndiye amefunga.
Nani?
Caretaker.
Caretaker.
Mm.
Hebu nisaidie naye. Oya, hii simu yako unaweka volume na hebu tuweka volume. Hello. Hello. Eh, habari. Eh, mi naitwa Mark na niko na dadangu hapa. Ah, hapo mnajiita aje ni hapa kwa Kiganjo. Eh, niko na huyu mama mwenye amefungiwa mlango katika hii ploti yako.
Nilikuja kumtembelea na nikapata kama mlango imefungwa. Huyu mwenye ako na watoto watatu huyu mwenyewe ndiye alifunga. Oh, we ni caretaker? Eh, haujashinda huku. Na sasa huyu mwenyewe anakuwa round Murera. Na sasa rafiki yangu tunaweza msaidia aje? Unafikanga saa 2?
Sasa mnafunga mtoto wetu.
Sasa na anaweza saidika at least apate pahali pa kulala. Wacha. Hello. Si umejua ametoka kazini, ametoka kazini penye alikuwa ameenda na akapata kama mlango imefungwa. Sasa ndio akapata kama mlango imefungwa, ndio maana amenipea namba nikupigie. Imeenda kwa chief hadi mama wa nyumba kumi. Kwani imekuwa shida, hawajalipa kwa miezi mingapi? Hii ni miezi ya tatu hawajalipa. Wa, hamujalipa na nyinyi mnaongeanga aje na hao? Wewe nani? Mnaongea, umejua mtu kama ni at least unapea mtu matumaini kuwa nitalipa ama ulipe kidogo kidogo. Mbona mjalipa hivyo? Sasa hawa hawalipangi hata kidogo kidogo hivi. Eh, eh, eh. So ni kama alikataa. Eh. We unasema kuwa huna bwana na huyu anaongea juu ya bwana. Huyu amesema kuwa bwana yako alikataa, ama unakuanga na mtu ana nini, mbona hujashughulika?
Huwa anakuja mara moja moja.
Mora mbona anakujanga mara moja moja? Ni eh, eh, eh. Ni sawa basi. Sasa huyo tunaweza wasaidia aje sasa, na ikipatikana hata kidogo, hata ya ni miezi moja bado inaweza kataa, tuwatafutie hiyo ingine. Oh, na namba ya mwenyewe tunaweza pata? E, na sasa namba ya mwenyewe? E, nisomee ya mwenyewe tuweze kuona au watoto shida yao ni nini. Hebu weka nisomee. Oh, sawa, angalia basi uniambie. Sawa. Sasa madam, wewe unasema mambo ya bwana na kumbe bwanako hata kama anakuja, kama ikishindikana, si unasema kuwa niko na bwana ndio, lakini nini ndio imekosa, hata yeye amejaribu ikakosekana. Umejua ukidanganya na useme kuwa kuna uko na nini unasema uko single na nini, sasa hiyo hata inatufanya tu lose hata trust na nini, unaona?
Tuliachana ni venye anakujanga siku moja moja, si ati tunakaa huko. Ndio hata kama anakuja aishingi huko.
Ishingi huko.
Mm-mm.
So na
Juu mwenyewe hata kama tuliachana bado hajaipata kazi.
Hajaipata kazi.
That's why unaona hata sishughulikangi na kumtafuta. Hapana.
Na sasa venye sasa saa hii nyumba imefungwa hivi, unaweza enda ulale wapi wapo saa hizi, tuseme nini, tuseme wamekataa kunini juu ni kama mmesasumbuana sana kwa mambo ya rent. Mbona usinini mtu muongee na Muweze kuelewana kwa mambo ya kulipa. Mtu anatafuta hata kidogo, ukisapata nini unaweza kulipa hata kidogo kidogo. Juu ukiacha tuseme saa hii unaacha saa hii miezi 3, mtu amekuacha ukiwa hujalipa hujanini nyumba. Unaona, si huyo mtu pia ni mzuri? Juu wengine wanaka mwezi huwezi maliza hata mwezi mmoja ukiwa kwa nini. Na sasa labda kulikuwa na ile njia ya unataka kulipa naye. Hapa mmesaka kwa muda gani?
Nilikuja huku April.
Mlikuwa April.
Yeah.
April hiyo ni mwezi wa Mwezi wa nne.
Wanne.
Mwezi wa nne hadi saa hizi ni kama mmelipa tu siku mmelipa miezi 2 tu peke yake, na juu kama miezi 4 mlilipa miezi ya tano sita, si ndio? Mwezi wa tano na wa sita, mwezi wa saba, nane, tisa, mmeshalipa miezi 3. Mmelipa miezi 3 since mko nini hapa.
But kuna mahali nilikuwa nafanya kazi sasa hata nilimwambia angoje juu kuna mahali nilikuwa nafanya kazi pesa zangu bado sijachukua.
Hujachukua huko.
Sasa huyo mama aliniambia atanitumia pesa kwa zako kwa alikuwa ameenda Mandera.
So saa hii iwapo hawatafungua utafanya aje? Utalala wapi na hao watoto sasa?
Tatafuta tu mahali watalala.
Uko na rafiki ambao unaweza saidiana, wanaweza kukunini?
Nitatafuta tu.
Wah, mambo yako ni ngumu. So umesema miezi 3 kama huja.
Eh,
Sasa umesema hapo inatakikana 6,000.
6,000.
Ai, ni sawa guys, mimi umejua nimeshindwa penye imefika juu nimeongea na huyu ndio caretaker.
Huyo ndiye caretaker.
So nimeongea na caretaker ndio, na caretaker anasema kuwa miezi 3 hawajalipa. Sasa mimi siwezi sema kitu, na umejua saa yenye anasema atakuja, anasema anakujanga saa 2. Saa 2 naweza inapata kama nimesaa toka hapo. So mi kitu yenye nitafanya kitu yake, hao watoto si wa nini wapige kelele na huko, unaona? So mimi chenye nitafanya mami, juu ulini approach, siwezi sema kazi, siwezi sema mambo ya kazi, naweza kukunini, najua kuwa Mungu atatenda penye imefikia. Mimi sina ile uwezo vile, lakini kitu yenye nitafanya ni nitajaribu at least leo nitachukua pesa kidogo niwape, unaona, na kama ni vizuri, sijui, najua nyinyi ni watu ambao, wewe ni mtu ambao ako na mdomo, tafuta rafiki, najua huwezi kosa rafiki, unaweza lala kwake leo. Wacha tuone kama kesho venye Mungu atatufungulia, tuone kama tunaweza tafuta hao watu.
Na unakuja sasa, utarudi huku Thika we?
Siwezi ahidi vile, lakini mi nitakupigia simu, si uko na simu? Nitachukua simu namba yako na nikupigie simu iwapo nitapata njia.
Sawa.
Naeleweka?
Hii simu hata siongo. So kwa sasa sina simu, labda unipigie kesho masaa nini. Juu simu yangu ilipotea, sasa naombanga tu simu na ikalani yangu.
Oh, ni sawa, haina shida. So saa hii mnataka kunini tu hivi guys. Sasa lakini mtaongea tu na nini, nitajaribu tena nimuongeleshe usiku kama tutapata tu njia namna ya kumuongelesha, tuone kama itawezekana eh?
Okay. Sawa. Sawa.
Sasa kwa sasa nitajaribu tu niwatafutie kitu kidogo ya sasa, sijui shida ni hata nikiwapea kitu ya kukula mtalala. Unaweza pata rafiki mwenye unaweza lala kwake, hiyo thibitisho ndio labda uniambie kama unaweza pata mtu wa kunini.
Nitatafuta tu, sasa sina option.
Na unakuanga na marafiki?
Saa kuna tu moja najua mwenye anaweza nisaidia.
Anaweza kukusaidia. So mi kitu yenye nitafanya nitakuachia kitu kidogo uende hata ukinini kwake na ufanye nini, akupee pahali pa kulala na but watoto hata kesho kama unaenda nini unaweza acha kwa daycare ama wapate kitu ya kukula. Tunaelewana?
Sawa.
Yes, I think itakuwa sawa. Wacha tuombe tu Mungu, kuwa na imani, lakini kitu ya maana ni Jaribingi kujua, ujaribu uweze kujua venye unaweza kunini na watu. Usiache pesa rent ikiaccumulate. Ukipata kidogo unapeana. Unaelewa?
Sasa unajua hata last week nilikuwa nataka kumpea mwenyewe akakataa.
Ulikuwa unataka kumpea kidogo?
Eh, sasa ilibidi nilikuwa nao nikapelekea kaenda kulipa nao shule school fees.
Sawa, tutajaribu, wacha tuone. Hebu wacha nijaribu kupigia huyu tena. Director, hii simu yako sijui. Hebu jaribu kuweka nini, sijui weka password, tujaribu ku call. Na hii yako iko na nini, unaweza call mtu? Unaweza call mtu na hii simu?
Sina hata credit.
Hebu nijaribu kupigia huyu.
Juu sasa hata mtoto venye alitoka shule bag yake ndio hii hapa.
Oh, hii ndio bag yenye huyu amekupea.
Ni bag ya mtoto.
Oh, hii ni bag ya mtoto.
Venye alitoka shule bag yake hata ameweka hapa kwa mlango.
Na sasa huyo mtoto wako disability anaenda nini gani?
Anasomea public.
Anasomea public.
Mm.
Halo. Eh. 0101 0101 17. Yes. Huh? 550. Sawa sawa. Haya. Hebu shika hii. Hebu jaribu kudial nini hapo.
Hii inaisha na 50.
550 01.
01.
Eh, my friend, hii simu yako iko 01.
Umeweka 01 01 nyingine. 78.
78.
25 50.
25 50. Sawa. Ah, nimeacha namba ingine. Ni 01. Hebu rudia. 0
01 01.
011.
Umeweka 01?
010. Oh, 0.
01 tena.
Oh. Ai. Bwana, hizi simu ni 01. Wacha tu nitang'ang'ana.
01.
01.
78.
01 7 8 2 5 2
25 50. 25 50.
2 5 5 0. Yes, habari. Yes, mi naitwa Mark. Yes, nimekutembelea kwa hii plot yako kidogo. Kuna dada yangu ambaye amefungiwa nyumba hapa. Yes, labda tu niambie kama tungeongea ameni tukapata kama kufuli iko kwa mlango. Nilikuwa na kitu kidogo nilikuwa nataka niwasaidie kufikia kama naweza wasaidia kulipa, kwa maana wamekuwa ni wakinipigia wakitaka usaidizi, lakini nilikuwa mbali kidogo, so leo ndio nimeona nimtembelee lakini nikapata kama already umemfungia already. Sasa alikuwa ananiambia ya miezi 3 ambayo akiniambia hivyo, lakini tulikuwa tumeshikana kidogo sana kwa nyumbani pale, huku na pale, shida ya huku na pale. Yes, ndio maana sikuwa nimerespond. Ah, Sikukuja na kwenda, hata ndio nimefika leo. Naweza pata 2,000 mnene, then tuelewane hiyo ingine kama naweza fanya. Eh, eh. Oh, nani anaambiwa? Nani anaambiwa? Anasema kuna mama unaambiwa. Oh, umesema. Oh, sawa, nakutumia basi. Jina yangu ita reflect hapo Kombo Morris. E, nakutumia, umejua niko na nini simu ingine, nakutumia tu saa hizi before hata unini nitakutumia. Si one hour, nakutumia saa hizi. Mi ndio nimekuambia, si mi ndio nimechukua simu na nimepiga hiyo. Eh. Oh, sawa, haina shida. We sasa utampigia utampigie tu nikishatuma umpigie. Sawa. Haya, asante sana, nimeshukuru. Wacha tutaangalia venye hiyo kidogo. Alisema alikuwa anataka kukupea kidogo. Huyu mtoto anapiga kelele ya nini hapa?
Joel.
Sawa sawa, haina shida. Haya, asante. So madam, nataka nimtumie 2,000.
Sawa.
Sawa.
Mm.
Na amekubali kufungua, amesema kuna mama hapo mwenye anakuja kufungua. Tunaelewana?
Sawa.
Yes, so itakuwa imebaki 4,000. Nataka ung'ang'ane, sawa?
Sawa.
Kidogo hiyo umekuwa unapata hizo, jaribu upate na usaidie na ufungu nini, usifungiwe tena mlango. Umesikia nimedanganya kuwa mi ni brother yako?
Mm.
Yes. So nataka tu nitamtumia pesa then huyo mama akuje afungue.
Sawa.
Sawa.
Mm.
So guys, wacha nimtumie 2,000 hiyo yenye ana nini, tumtumie, wacha tumsaidie. Mi sikujua tutafikia hapa, wacha tumsaidie na hiyo 2,000, huyo mnene afungue mlango na tuelewane. Na sasa hiyo ingine nataka ukipata kidogo ukuje tena unini, sawa?
Sawa.
Itakuwa vizuri. Sasa ungesisitiza kukuja tukuje hapa kukuona, ama hatungefika hapa kuona nyukwako, madam, ungefanya aje?
This way unaona niliwaona tu nikawasema tu niwaongeleshe.
Ni sawa, zidi kuomba huyo Mungu wako, sawa? Wacha tuone kama juu ningemtumia direct na nini, lakini simu yangu ndio inatumika hapo.
Sawa.
Wacha nimtumie pesa.
Haya, si nimeshukuru sana.
Sawa, haina shida.
Na Mungu awabariki.
Amen.